Tunaanzia nchini Nigeria. Hatimaye mke wa rais alalamika akaunti zake za kijamii kudukuliwa. Aisha Buhari amewataka wadukuaji kuondoa taarifa za uongo walizoziweka kwenye kurasa zake za Instagram, Facebook baada ya kumdukua kwa kuwa zinapotosha jamii. Kupitia kurasa hizo imechapishwa taarifa kuwa Benki Kuu ya Nigeria imesogeza mbele tarehe ya ukomo wa kubadili matumizi ya noti za zamani za naira, taarifa ambayo imekanushwa na Benki Kuu. Mke wa Rais Muhammadu Buhari amedai si mara ya kwanza kwa wadukuaji kuingilia kurasa zake na mitandao kwa lengo la kumchafua. Amesema ni jukumu la watu wa usalama wa mitandao hiyo kujua nani aliyefanya mchezo huo mchafu, licha ya kuwa akaunti yake inatambuliwa tiki ya blue. Ni taarifa kutoka huko nchini Nigeria. Hatimaye mke wa rais alalamika akaunti zake za kijamii kudukuliwa. Na taarifa kutoka huko nchini Malawi, waliofariki kwa kipindupindu wafikia 1476. Serikali yaomba msaada wa shilingi bilioni 105.9. Taarifa mpya ya Wizara ya Afya inaonyesha maambukizi yamefikia watu 46,219 kutoka wilaya zote 29 za nchi hiyo, huku watu wenye mahitaji maalum yakiwemo maji safi wakifikia milioni 4.5. Umoja wa Mataifa UN na washirika wake wameomba jumuiya ya kimataifa kuisaidia serikali kiasi hicho cha fedha ambacho kitatumika kutoa misaada ya haraka kwa wahitaji yao katika kipindi cha miezi mitano. Kipindupindu kimesambaa pia katika nchi jirani ya Msumbiji ambapo imeripotiwa vifo 16 huku maambukizi yakifikia 1400. Shirika la Afya Duniani WHO limesema nchi za Zambia, Burundi, Kameruni, DRC, Ethiopia, Kenya, Nigeria na Somalia zimekumbwa na ugonjwa wa kipindupindu. Ni taarifa kutoka huko nchini Malawi, waliofariki kwa kipindupindu wafikia 1476. Serikali yaomba msaada wa shilingi bilioni 105.9. Na taarifa kutoka huko nchini Marekani, aliyemuua rapa Nipsey Hussle afungwa miaka 60 jela. Mshtakiwa Eric Oda Jr. amekutwa na hatia ya mauaji ya kiwango cha kwanza kwa kumpiga risasi Emilius Angstrom maarufu kama Nipsey Hussle akiwa nje ya duka lake jijini Los Angeles mwaka 2019. Kwa mujibu wa wakili wa utetezi wa Oda, alimshambulia mshindi huyo wa tuzo mbili za Grammy kwa risasi mara 10 na baadaye kumpiga teke la kichwa kwa madai kuwa alihisi Hussle anashirikiana na polisi. Ni taarifa kutoka huko nchini Marekani, alimuua rapa Nipsey Hussle afungwa miaka 60 jela. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia. Uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.